بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ملائكتك جميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله تعالى: كتاب الفضائل، باب فضل قراءة القرآن. Leo tunaanza sehemu ya 8 ya kitabu hiki رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين, كتاب الفضائل, sehemu ambayo imekusanya mambo kadhaa wa kadhaa yaliyoelezewa fadhila zake na malipo yake. Kitabu al-Fadail, kitabu kilichokusanya milango ya fadhila. Chini ya kitabu hiki zitatajwa ibada mbalimbali zikibainishwa fadhila zake na thawabu zake. Na mlango wa kwanza chini ya kitabu al-Fadail ni babu fadli qiraati al-Quran, mlango unaozungumzia fadhila za kusoma Qur-an. Babu fadli qiraati al-Quran, mlango unaotaja fadhila, mlango unaobainisha fadhila za kuisoma Qur-an. قال: عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. رواه مسلم. حديث أبي بكية الإمام مسلم رحمه الله تعالى من حديث أبي أمامة رضي الله عنه. Na Al-Imam Muslim kadhalika ameipokea hadithi hii chini ya mlango huu, babu fadli qiraati al-Quran fi salati al-musafirin, ukaweka mlango babu fadli qiraati al-Quran, ikatajwa hadithi hii. Qala, anasema Abu Umama radiyallahu anhu, sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul, nilimsikia Mtume alayhi salatu wassalam akiwa anasema, iqra'u al-Quran, someni Qur-an. Amri hii, iqra'u al-Qur'ana, someni Qur-an, fa innahu, hakika hiyo Qur-an, yati yawm al-qiyama, itakuja siku ya kiyama, shafi'an, ikiwa ni yenye kuwaombea, yani taliban al-maghfira, shafi'an, ikiwa ni yenye kuombea au yenye kuwaombea, li ashabihi, watu wake. Na ashabu al-Qur'an humul qari'una lahu wal 'amiluna bihi, watu wa Qur-an ni wale wanaoisoma Qur'ani, wanaoifanyia kazi Qur-an. Kwa hiyo watu wa Qur-an, Qur'ani itakuja kuwaombea maghfira inda Allah azza wa jalla yawm al-qiyama, na ndiyo maana ya shafi'. Yatlubu al-Qur'anu al-maghfirata li ashabihi, Qur'ani itawaombea maghfira watu wake yani alladhina yaqra'unahu wa ya'maluna bihi. Katika hadithi hii tunajifunza mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni fadlu tilawati al-Qur'an, fadhila za kuisoma Qur-an ambazo Mtume alayhi salatu wasalam amezibainisha, na katika hizo anna al-Qur'ana yashfa'u liqari'ihi al-'amili bima fihi yawm al-qiyama, Qur'ani itamuombea yule anayeisoma ambaye alikuwa anaifanyia kazi katika dunia hii. Kwa hiyo hadithi hii inatuhimiza tuwe katika ashabu al-Qur'an ili tuingie katika wale ambao wataombewa shafaa na hiyo Qur-an يوم القيامة. Unaweza ukajiuliza Qur'an inaombaje?
Sababu Qur'ani saizi ni maneno ya Allah ambayo yameandikwa na sisi tunasoma tu. Hatujawahi sikia Qur'ani ikizungumza kama Qur'ani yenyewe au msahafu au kizungumza. Lakini يوم القيامة kuna vitu vingi vitazungumza tofauti na Qur'an. Kuna vingine mbalimbali tumeelezewa ndani ya Qur'an na katika maneno kadhalika ya Mtume alayhi salatu wasalam. Na Allah akitaka kitu kiwe kinakuwa. Kwa hiyo hata Qur'ani akitaka kama ilivyothibiti katika hadithi iombe maghfira, inaomba. Sasa hivi tunazungumza kupitia mdomo na ulimi, lakini tunasoma ndani ya Qur'an siku ya Kiyama ngozi itazungumza. Mdomo wa ngozi uko wapi? Allahu aalam. Na kuzungumza sio lazima uwe na mdomo. Mikono itazungumza, miguu itazungumza, ardhi pia itazungumza. Yauma idhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Na imekuja kwamba habari zake ni kuelezea mja wako fulani ya Allah amefanya kitu fulani sehemu fulani. Ardhi itatoa ushahidi, itazungumza. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Midomo itafungwa, mikono itazungumza na miguu itazungumza. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Kwa hiyo ngozi nayo itatoa ushahidi. Aliyotolewa ushahidi ataiuliza ngozi, kwa nini unasema wewe? Si ungenyamaza na kielele chako? Ngozi itasema antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Sisi tumezungumza kwa amri ya Allah ambaye amri yake ndio imekizungumzisha kila kitu. Kwa hiyo imethibiti kuwa Qur'ani itawaombea shafaa watu wake, usiulize itakuwaje, itaanzaje. Kwa amri ya Allah azza wa jalla kila kitu kinakuwa. Inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ala kulli hal fa fi alhadithi hathun ala al-ikthari min qira'ati al-Qur'an wal 'amali bihi. Hadithi inahimiza kukithirisha kuisoma Qur'an na kuifanyia kazi Qur'an. Qala wa 'an an-Nawas ibn Sam'an radiyallahu anhu qala sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul yuta yawm al-qiyamati bil-Qur'ani wa ahlihi alladhina kanu ya'maluna bihi fi ad-dunya taqdamuhu suratul Baqara wa Ali Imran tuhajjani an sahibihima. Rawahu Muslim. Hadithi hii hadithi ya pili katika mlango ambayo ni sawa na hadithi ya 992 mashallah. Hadithi alipokea al-Imam Muslim min hadithi Nawas ibn Sam'an, alipokea kwenye babu fadli al-Qur'ani wa surati al-Baqara. Anasema Nawas ibn Sam'an, sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul, nilimsikia Mtume alayhi salatu wasalam anasema yu'ta yawm al-qiyamati bil-Qur'ani wa ahlihi, siku ya kiyama italetwa Qur'an na wataletwa ahlul Qur'an, wataletwa watu wa Qur'an. Hadithi ikawafasiri watu wa Qur'an ni watu gani? Alladhina kanu ya'maluna bihi fi dunya, wale waliokuwa wanaifanyia kazi Qur'an katika hii dunia. Maanahu inawezekana mtu amehifadhi Qur'an lakini anaitupa Qur'ani mgongoni, la ya'mal bihi, huyu si katika watu wa Qur'an. Na inawezekana kuna mwingine hajahifadhi Qur'an lakini anaifanyia kazi Qur'an, huyu ataingia katika watu wa Qur'an. Kwa hiyo hamu shay kwenye Qur'an zaidi ya kuhifadhi, muhimu zaidi ni kuifanyia kazi Qur'an. Yuta yawm alqiyamati bilqur'ani wa ahlihi, siku ya kiyama italetwa Qur'an na watu wa Qur'an. Kina nani hao? Alladhina kanu ya'maluna bihi fi dunya, wale waliokuwa wanaifanyia kazi Qur'ani katika hii dunia, ndio ahlul Qur'an. Taqdamuhu suratul Baqara, tataqaddamuhu, Qur'ani ikiwa imetanguliwa na suratul Baqara. Suratul Baqara ndio iko mbele. Wa Alu Imran na suratu Alu Imran, alif lam mbili, alif lam mim mbili. Suratul Baqara na Alu Imran ndio viongozi. Qala tuhajjani an sahibihima, tuhajjani tujadilani an sahibihima, zikiwa hizo sura mbili ziko katika mjadala wa kumtetea yule mtu wao, yani sahibu alquran Atakuja kutetewa na Qur'an. Isipokuwa katika hadithi hii inaonekana kwamba msemaji katika Qur'an ni suratul Baqara na suratu Al Imran. Kwa hiyo maana kaulihi alayhi salatu wassalam tuhajjani ay tujadilani, hizi sura mbili zitakuwa zinajadili kuhusiana na mtu wao huyo, mtu wa Qur'ani, katika kumtetea na kumwombea maghfira na msamaha kwa Allah azza wa jalla. Tayib. Hadithi hii haifanani au haiachani sana na hadithi iliyotangulia. Kwa hiyo katika faida tunazozipata kwenye hadithi hii ni pamoja na fadlu tilawati alquran, fadhila za kuisoma Qur'an. Lakini pia kuna faida ya ziada, fadlu tilawati surati al-Baqara Ali Imran. Pia kuna fadhila za kuisoma suratu al-Baqara na suratu Ali Imran. Na katika fadhila za kujitegemea kama tulivyoona katika hadithi, annahuma tujadilani ani tali lahuma al'amil bihima at-tarik lima tanhayani anhu. Pia hapa tunahimizwa tukithirishe kusoma hizi sura mbili, suratul Baqara na suratu Ali Imran, sababu ni miongoni mwa sura ambazo zitakuja kumtetea muhusika wake siku ya Kiyama. Na zipo hadithi kadhaa Mtume alayhi salatu wasalam anatuhimiza bilkhusus tusome hizi sura mbili, pamoja na kuwa tumehimizwa tusome Qur'ani yote, lakini kuna baadhi ya sura au baadhi ya aya zina umaalumu fulani, tumehimizwa tuzisome labda nyakati fulani au maeneo fulani. Kwa hiyo katika sura ambazo tumehimizwa tuzisome kwa upekee ni suratul Baqara na Alu Imran. Iqra'u az-Zahrawaini fa innahuma yashfa'ani lisahibihi yawm al-qiyama, au kama jaa fi al-hadith. Someni az-Zahrawaini. Zahrawaini ni suratul Baqara na Alu Imran. Kwa hiyo Bwana Mtume katika hadithi nyingine katuhimiza tuzisome, akazipa majina hayo mawili. Na sababu ya kuitwa Zahrawaini kwa sababu zitakuwa ni sababu ya kumwangazia na zitakuwa ni sababu ya nuru siku ya Kiyama kwa yule ambaye anazisoma. Aidan imekuja katika hadithi nyingine Mtume akihimiza tusome surat al-Baqara, akasema fa inna akhdhaha baraka wa tarkaha hasra wala tastati'uha al-batala. Akhdhaha baraka, kuisoma suratul Baqara hata ndani ya nyumba kuna baraka, na kuiacha ni hasara, na ni sura ambayo wachawi hawaiwezi. Kwa hiyo zaidi ya kuhimizwa kusoma Qur-an kwa ujumla, tunahimizwa pia tukithirishe kusoma suratul Baqara na suratu Ali Imran. Kwa hiyo kuna fadhila za pekee kuhifadhi na kuisoma suratul Baqara na Ali Imran pamoja na kuzifanyia kazi, maana ni miongoni mwa sura ambazo zitakuja kumtetea muhusika siku ya Kiyama. Allah tujalie min ahli alquran ambao wataombewa shafaa na Qur-an. Qala wa an Uthman ibn Affan radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam khayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, rawahu al-Bukhari. Hadith ma'ruf sana hiye. Hadithi alipokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kwenye mlango babu khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Al-Imam al-Bukhari ameiwekea mlango huo kama inavyosomeka kwenye hadithi, babu khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Wewe bwana umenyosha miguu, unaumwa au umechoka tu? Hadithi alipokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala min hadithi Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, khairukum, mbora wenu miongoni mwenu, man ta'allama al-Qur'ana, ni yule atakayejifunza Qur-an, wa 'allamahu, na akaifundisha. Tayib. Hadithi hii ni miongoni mwa hadithi kubwa zinazobainisha fadhila kubwa za kujifunza Qur-an, kuifanyia kazi Qur-an pamoja na kuifundisha Qur-an.
Ndio anasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, hadha akbaru fadila liman hafidha alqur'ana wa amila bihi wa 'allamahu an-nas. Hadithi imetaja fadhila kubwa kwa yule ambaye ataihifadhi Qur'an, na kuhifadhi hapa kunaingia pia, yani kuisoma Qur'an kunaingia kuifanyia kazi Qur'an. Aidha hadithi inabainisha fadhila kubwa kwa yule ambaye atawafundisha watu Qur'an, muallimu al-Qur'an, yani mwalimu wa Qur'an ni katika walimu bora duniani kwa ushahidi wa maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini pia hadithi inaonyesha kwamba ili upate hizi khairi kwa ujumla wake ni ukusanye haya mambo matatu: ujifunze Qur'an, uifanyie kazi Qur'an, lakini pia uifundishe Qur'an. Atakayeweza haya hakika anakusanya hizi fadhila kwa ujumla wake. Haya matatu ukiamudu yote: kuhifadhi Qur'an, kuisoma Qur'ani, kuifanyia kazi Qur'an pamoja na kuifundisha Qur'an, hakika itakuwa imebeba ujumbe mkubwa. Na imekuja katika baadhi ya athar, man qaraa al-Qur'ana faqad istadraja an-nubuwa baina jambayhi ghayra annahu la yuha ilayhi, anaisoma Qur'an kama vile ametumbukiza utume katika mwili wake, isipokuwa yeye haletewi wahi. Taban al-Qur'an wahi min Allah. Kwa hiyo anayebeba Qur'an amebeba wahi, pamoja na kuwa yeye si mtume, lakini amebeba wahi aliyoletewa mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hadithi pamoja na uchache na uhaba wa maneno yake, lakini imebeba ujumbe mkubwa. Hii inatosha kuwa himizo watu kusoma Qur'an kwa wingi, lakini inatosha kuwa himizo kuifanyia kazi Qur'an, kama ambavyo hadithi ni himizo kubwa katika kuifundisha Qur'an. Na mwalimu wa Qur'an awe na hali duni labda atakavyokuwa, lakini madamu anaifundisha Qur'an, Mtume alayhi salatu wasalam anampa hii bishara kwamba yeye ni katika watu bora katika hii dunia. Na maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam hayaangukii patupu. Inatosha kwenye kufundisha Qur'an kutafuta fadhila hizi tu alizozielezea Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwako hiyo inatosha kuwa ni fakhri na inatosha kuwa ni jambo la kujivunia. Qala an Aisha radhiyallahu anha qalat, twende kwenye hadithi inayofuata ambayo ni hadithi ya 4 fil bab, sawa na hadithi ya 994. قال عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة. قال: والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. متفق عليه. حديث يعني بكية الإمام البخاري na Muslim katika sahihi zao min hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema bi Aisha, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, alladhi yaqra'u alquran, mtume anasema yule anayesoma Qur'an, wa huwa mahirun bihi, ile hali ana umahiri nayo, ni maana anaisoma vizuri eh? Mahirun bihi, yani yujidu tilawatahu wa yutabiq ahkam at-tajwid, anasoma vizuri na anazingatia ahkam tajwid. Haparazi parazi anaisoma Qur'ani, unajua hapa panasoma Qur'ani, yani herufi zinasikika, ahkamu zinasikika, na huu ndio usomaji mzuri wa Qur'an aliyofundisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na yeye mwenyewe alikuwa anaposoma herufi zote zinasikika na unaweza ukahesabu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mtume alikuwa hamezi maneno anaposoma Qur'an, hata anapozungumza, yani alikuwa anazungumza maneno yote yanasikika. Kadhalika anapoisoma Qur'an. Kuna wengine wanakuwa na haraka mpaka unasikia zile herufi za mwisho tu, amin, ndio kashasoma alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo utasikia ile alalamin tena kwa mbali amin. Na mwingine inawezekana sura nzima usisikie ile, ukasikia wala dhalin, yani akishaanza alhamdu Hiyo spidi yake mtakutana wala dhalin, alhamdulillah rabbil alamin wala dhalin, utaitikia tu amin, utafanyaje? Ndio ukashamaliza, lakini hakuna ulichosikia. Qur'ani haisomwi hivyo. Qur'ani inasomwa vizuri, inahitajia umahiri. Kwa hiyo umahiri wake ni kuisoma vizuri kwa kuzingatia ahkam at-tajwid, tu'ti kulla harfin haqqahu, kila herufi unaipa haki yake. Ya mdomoni itoke mdomoni, ya kooni itoke kohoni, ya ulimini itoke ulimini, wa hakadha. طيب alladhi yaqra'u al-Qur'ana wa huwa mahirun bih, yule anayesoma Qur'ani akiwa na umahiri, anayesoma vizuri, ma'a safarati al-kirami al-barara, ma'a safara atakuwa pamoja na malaika alkiram watukufu, albarara wema watiifu. Kwa hiyo safara wasifu wa malaika, lakini pia malaika wakasifiwa kwamba ni kiram, ni barara, ni wema, ni watukufu. طيب, hii ni fadhila kwa yule ambaye anayesoma Qur'ani vizuri, Allah atamweka na kundi hilo la malaika. Mtu wa pili, qala alayhi salatu wassalam, walladhi yaqra'u alqur'ana, na yule ambaye anayesoma Qur'an, wa yatata'ta'u fihi, na anapata tabu katika kuisoma Qur'an, anapata kitete au kama vile anapata uzito katika kuzitamka herufi na maneno yaliyomo ndani ya Qur'an. Labda ulimi wake una uzito, baadhi ya herufi anapata tabu kuzitamka, na hii yatatata inakuja kama vile analitafuta neno, wasema kama vile anakugumizi. Walladhi yaqra'u alquran, na yule ambaye anaisoma Qur'an, wa yatata'ta'u fihi, yataraddadu alayhi fi qira'atihi wa yathqulu ala lisanihi, anataraddad kwenye kuisoma na anapata tabu kwenye ulimi wake. Huyu anayesoma Qur'ani kwa tabu. Qala alayhi salatu wassalam, wa huwa alayhi shaqqun, ile hali kwake ina uzito. Huyu lahu ajran, ana malipo mara mbili. Malipo ya nini na nini? Kwanza ana malipo ya ile kusoma na ile tabu pia anayoipata. Japo hii haina maana kwamba anampiku huyu wa kwanza. Huyu wa kwanza yuko zaidi hapo, yuko na malaika. Lakini huyu wa pili atapata ujira wa kusoma na ile tabu anayoipata kadri anavyojilazimisha ili atamke vizuri, pia hii tabu nayo anakwenda kulipwa mbele ya Allah Azza wa Jalla. Tayib, katika hadithi hii kuna faida kadhaa. Faida ya kwanza, fadhila za yule ambaye anaisoma Qur'ani vizuri na kwamba atakuwa na malaika katika daraja za juu fil janna. Aidan katika faida tunazozipata, ujira pia na malipo ya yule ambaye anaisoma Qur'ani kwa tabu. Atalipwa mara mbili, ujira wa kusoma kwake na malipo ya ile tabu aliyokuwa anaipata kwenye kuisoma Qur'an. Tayib. Hadithi hii kwa ujumla wake inatuhimiza sote tuwe tunaisoma Qur'an. Yule ambaye anaijua vizuri aisome, fadhila zake ni hizo, na yule ambaye anapata tabu pia asome na aendelee kujifundisha pamoja na uzito anaopata, aamini kwamba kwa kusoma kwake analipwa na kwa ule uzito anaopata kadhalika analipwa na Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo usiache kusoma Qur'an kwa mimi ulimi wangu mzito napata tabu. Endelea kujifunza, na kadri unavyoendelea kuisoma Qur'an ulimi wako ndio unakuwa mwepesi, na kadri unavyoiacha Qur'ani ulimi wako ndio unakuwa mzito katika kuisoma Qur'an. Saizi katika hali ya kawaida nyinyi mnasoma juzuu moja kwa muda gani? Mnapokuwa katika muraja unasoma kwa mwalimu juzuu moja dakika ngapi inaisha? Au hamjui? Sasa hivi ukiikalia juzuu Baada ya dakika ngapi unamaliza kuisoma? Dakika 20. Ile kaisi hii ni kundi la pili hapa au la kwanza? Alladhi yaqra'u alqur'ana wa huwa mahirun bihi, ndio hizi dakika 20 eh? Tayib, ndio hivyo dakika 20 takriban. Lakini inawezekana kwa yule mwenye uzito dakika 20 amalizi juzuu. Wastani wastani nusu saa. Lakini kuna yule wa zaidi ya hapo anaweza akaimaliza juzuu baada ya saa nzima. Na hata wale ambao sasa hivi wanamaliza dakika 20, wakati wanaanza dakika 20 ilikuwa mtu hawezi kumaliza juzuu. Lakini kadri ulimi unavyokuwa mwepesi ndio unapata wepesi kwenye kuisoma Qur-an. Na fi al-muqaddimati al-Jazariyya amesema al-Imam Ibn al-Jazari, walaysa baina at-tajwidi wa tarkihi illa riyadatu mri'in bifakkihi. Ili uweze kuisoma vizuri Qur-an, kinachohitajika ni mazoezi, kukithirisha sana kusoma Qur'ani na kurekebisha makosa. Mwisho wa siku ulimi wako utakuwa laini fi qira'ati al-Qur'an. Kwa yule ambaye ni mahir katika kuisoma Qur'an aendelee kuisoma, fadhila zake ni nyingi. Na yule ambaye anapata uzito asichoke kuisoma Qur'ani, kwani hata huu uzito anaopata analipwa na Allah Azza wa Jalla. Tumalizie na hadithi inayofuata, hadithi ya 995 ambayo ni hadithi ya tano katika mlango. Qala an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mathalu al-mu'min alladhi yaqra'u al-Qur'ana mathalu al-uturujja ريحها طيب وطعمها حلو، ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كمثل التمرة لا ريح لها وطعمها حلو، ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن كمثل الريحانة ريحها طيب وطعمها مر، ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة ليس لها ريح وطعمها مر. متفق عليه. حديث يعني بكى الإمام البخاري ومسلم katika sahihi zao من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أمسيما متومي عليه الصلاة والسلام. مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن، mfano wa mu'min anayesoma Qur-an. Mathalu al-utruja, ni mfano wa utruja. Utruja ni aina ya chungwa, ni aina ya tunda katika jamii ya machungwa. Kwa hiyo wapo wanaosema ni balungi, unajua balungi. Wapo wanaosema ni danzi, wapo wanaosema ni chenza, lakini wengi wanataja chenza kwa mujibu wa wasifu uliopo kwenye hadithi. Lakini ni tunda jamii ya machungwa, lina harufu nzuri na lina ladha nzuri. Kwa hiyo hata ukisema uturuja ni chenza, ni jamii hizo hizo, na inawezekana ndio hilo hilo, Allahu a'lam, au mfano wake. Mfano wa mu'min ambaye anasoma Qur-an ni mfano wa chenza. Sisi tubaki kwenye chenza. Rihuha tayyibun wa ta'muha hulwun, harufu yake nzuri, ladha yake pia nzuri. Yani mu'min anayesoma Qur-an amekamilika katika uzuri, amekamilika katika uzuri, ndio maana akashabihishwa na chungwa au chenza, kwamba ukinusa harufu nzuri mashallah, ukilitia mdomoni pia nzuri. Kwa hiyo muumini huyu ni mzuri dhahiran wa batina, ndani na nje, muonekano wake mzuri na uhalisia wake pia mzuri. Tayib, wa mathalu almu'min alladhi la yaqra'u alquran, lakini upande wa pili mfano wa mu'min ambaye hasomi Qur-an ni mfano wa nini huyu? Anafananishwa nini? Kamathali tamra, ni mfano wa tende, anafanana na tende. La riha laha, tende haina harufu, au tende ina harufu? Haina. Wa ta'muha hulwun, lakini ladha yake ni tamu. Kwa hiyo huyu mu'min kwa imani yake Yuko katika kheri, lakini kuna kitu kinampungukia kwa kule kutokusoma Qur-an. Tayib, wa mathalu almunafiqi alladhi yaqra'u alquran, na mfano wa mnafiq ambaye anasoma Qur-an, mnafiq ambaye anasoma Qur-an kamathali raihana, ni mfano wa raihana. Raihana anasema kila tunda ambalo lina harufu nzuri, na raihan ni aina ya maua kama vile waridi, yasmini zinaweza kuingia katika jina hili. Lakini pia kuna matunda mengine kwa mbali yanafanana kama mapera machanga au kama zabibu madogo madogo hivi, pia yanaitwa raihana, yana wasifu huu. Rihuha tayyib, harufu yake nzuri mashallah, wa ta'amuha murrun, lakini ladha yake ni chungu. Na inawezekana yasmini pia iko hivyo, ukinusa harufu nzuri, lakini ile haijaandaliwa kwa ajili ya kuliwa, kwa hiyo ukitia mdomoni utakutana na ladha tofauti. Nafsu shay, waridi na aina mingine ya maua ambayo yana harufu nzuri lakini ladha mbaya. Huu ni mfano wa mnafiki ambaye anasoma Qur-an. Bi maana ukimwangalia huyu si mnafiki, lakini anasoma Qur-an kama vile ni mtu mwema, lakini ndani yake ni uovu mtupu. Qala wa mathalu almunafiq alladhi la yaqra'u alquran, na mfano wa mnafiki ambaye hasomi Qur-an, kamathali alhanzala, ni mfano wa handhala. Handhala ni aina fulani ya matunda, tunaweza tukaita matango pori au matunda nyoka. Mnajua matunda nyoka eh? Yamefanana kama matango pori, ni jamii hiyo hiyo. Laisa laha rih, haya hayana harufu yote, ukinusa halina harufu, liko kawaida tu. Wa ta'muha murru, na ladha yake pia chungu. Na kuna mengine yapo kama matikiti maji katika muonekano wake, lakini yana nywele nywele kwa juu hivi. Ni jamii hiyo ya matango pori au matunda ya nyoka, hayana harufu na ladha yake pia ni chungu. Tayib. Katika hadithi hii tunapata faida kadhaa. Faida ya kwanza ni kwamba hamilu alquran alamilu bihi, yule aliyebeba Qur-an, aliyehifadhi Qur-an, ambaye anaifanyia kazi, fi darajatin alia, huyu yuko daraja ya juu. Wa dhikruhu hasan inda Allahi wa inda an-nas, na utaji wake unakuwa ni mzuri mbele ya Allah na mbele ya watu. Yani mtu aliyehifadhi Qur-an, anayefanyia kazi Qur-an ni mtu mwema huyu, inda Allahi wa inda an-nas, anatajwa vizuri, ni mtu mzuri na anatajwa vizuri. طيب, na muumini ambaye haisomi Qur-an ni muumini mzuri, lakini upungufu wake unaingia tu kuto kuisoma Qur-an. Na siku zote muumini panapokuwa na mambo mazuri alafu na mazuri zaidi, yeye anatakiwa afanye yale mazuri zaidi. طيب, wewe ni muumini husomi Qur-an, kuto kusoma Qur'ani kwa ule utaratibu unaotakiwa haina maana kwamba imani yako haipo. Tayari wewe ni mu'min, lakini unapoisoma Qur'ani unakuwa uko daraja ya juu zaidi na inayopendeza zaidi. Qala wal munafiqu alladhi yaqra alquran, lakini upande mwingine Mtume katuelezea kwamba mnafiki anayesoma Qur-an huyu dhahiri yake ni nzuri, lakini khabithul batin, ndani yake anakuwa bado mchafu, na ile Qur'ani anayoisoma haiwezi ikabadilisha ndani yake kama bado hajasahihisha itikadi au imani alionayo. Na mnafiq ambaye hasomi Qur'ani huyu ni mchafu dhahiran wa batina, ni mchafu dhahiran wa batina. Kwa hiyo ala kulli hal, katika yale ambayo hadithi inatuhimiza kuwa na imani madhubuti, lakini pia kuisoma Qur'ani ili tupate hii daraja ya juu ambayo Mtume alayhi salatu wasalam kaishabihisha na chenza.
Mu'min ambaye muonekano wake ni mzuri, lakini ndani yake vile vile ni pazuri. Na kwa ujumla katika faida za hadithi, Mtume alayhi salatu wasalam mara nyingine katika kuwaelewesha watu alikuwa anawaelewesha kwa kutumia mifano, na hii ni katika njia nzuri miongoni mwa njia za kuelewesha. Ndani ya Qur'an mifano ipo, lakini pia katika maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam mifano ipo. Na Mtume alikuwa anatumia mifano ya vile vitu ambavyo rahisi kueleweka kwa wakati ule. Kwa hiyo hata katika mfundishaji, katika vitu anavyojifunza ni mara nyingine kumuelewesha yule anayemfundisha kwa kutumia mifano inayoendana na wakati halisi. Yani ndani ya Qur'ani utakuta au ndani ya maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam anatoa mfano wa mlima wa Uhud ili watu wamuelewe, anatoa mfano wa mtende, anatoa mfano wa wanyama mbalimbali waliokuwa wakati ule. Kwa hiyo hii maana yake tunafunzwa kufundisha na kubainisha mambo kwa kutumia mifano kadhalika. Lakini ala kulli hal fil akhir, hadithi inahimiza juu ya kusoma Qur-an na inataja fadhila za kusoma Qur-an. Leo tukomee hapa, pamoja na kuwa tumetumia muda mrefu zaidi. Majlisi ijayo insha Allah taala huenda tukamalizia hadithi zilizosalia katika mlango. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.